Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi samii alalim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha akhadhna mithaqa bani Israil, nakumbusha ewe mtume kwenye kitabu hiki tulipochukua ahadi kwa wana wa Israeli, la ta'buduna illa Allah. Ahadi tuliyochukua kwao, tuliwaagiza msimwabudu yoyote hapa duniani ila Allah. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wasiabudiwe lakini muwatendee wema. Wadhil qurba, muwatendee wema na ndugu wa karibu. Waliyatama, na muwatendee wema mayatima. Walmasakin, na muwatendee wema watu masikini. Waqulu linnasi husna, na muongee vizuri na watu. Yote ni maagizo ya dini, wameagizwa kwenye kitabu chao cha mwongozo. Wa aqimu salata wa atu zakata, msimamishe na sala na mtoe zaka. Kwa ujumla waliagizwa maagizo hayo na wakasisitizwa wayatekeleze. Thumma tawallaitum, alafu baada ya kukubaliana au kuagizana maagizo haya mkakataa, mkapuuza, mkapanyongo. Illa qalilan minkum, isipokuwa wachache kati yenu ndo walitekeleza haya. Muliyakataa wa antum muridun, hali ya kuwa si kwa sababu ya kutokujua, muliyadharau kwa makusudi. Wa idha akhadhna mithaqakum, pia kumbukeni tulipochukua miadi kwenu. La tasfikuna dimaakum, musiuane. Safki dami ni mauaji. La tasfikuna dimaakum, musiuane. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, wala msifukuzane kwenye miji yenu, wengine wasiwatoe wenzao kwenye mji wao. Yani mkafanya vituko mpaka wengine wakashindwa kuishi, wakatoka kama wakimbizi, wakenda wakaadhirika nje kwenye miji ya watu wengine. Thumma aqrartum, kisha tulipokupeni na agizo hili mulilikubali mwanzo. La tasfikuna dimaakum wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, musiuane mkamwagana damu zenu. Watu wa dini moja ni ndugu nyinyi. Kwa hiyo Muislamu haui Muislamu mwenzake. Wala tukhrijuna anfusakum, wala musitoane wenyewe kwa wenyewe, min diyarikum, kwenye miji yenu au kwenye nyumba zenu. Kwa hiyo Muislamu hatengenezi mazingira ya kwamba ndugu yake Muislamu ashindwe kuishi mahala anapoishi alipopazoea, akahama kwa sababu ya vituko vya mtu fulani au vya watu fulani. Walikatazwa Waislamu hawa makosa haya wasifanye. Thumma aqrartum, kisha mkakiri kwamba haya ni mazuri tutayatekeleza. Wa antum tashhadun, na nyinyi mnashuhudia hivyo kwamba haya mliagizwa na mkakiri mkakubali kuyatekeleza. Thumma antum haulai, kisha eni nyinyi taqtuluna anfusakum, watu mlopewa maagizo mazito kama haya yenye uzito wa kiapo, mnakuja kubadilika, mnauana wenyewe kwa wenyewe, watu wa dini moja. Watukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, alafu nyinyi mmetengeneza mazingira Mukawatoa ndugu zenu wengi kwenye mji wao au kwenye majumba yao. Tadhaharuna alaihim, mukafanya vituko vya kusaidiana na maadui wa nje. Tadhahur ni watu kutafuta ushirikiano, kama wanavyofanya ushirikiano wa masomo, labda shule fulani ya Ulaya na shule fulani ya Tanzania wana urafiki wa kimasomo, wanabadilishana wanafunzi. Mwaka huu wanatoka wanafunzi wa hapa wanakwenda Ulaya, mwaka mwingine wanatoka wanafunzi wa Ulaya wanakuja hapa. Na kwenye nyanja nyingine mbalimbali watu huwa wanatengeneza urafiki wenye mashirikiano ndani yake. Kwa hiyo wana Waisraeli hawa ni Waislamu, wameletewa mtume na wana kitabu cha mwongozo. Kitabu chao ndo kiliwakataza mambo kama haya, lakini wakatengeneza kwa mazingira yao ya wakati huo urafiki na watu wengine ambao ni maadui wa dini, si Waislamu. Urafiki wao na watu wengine wa nje ukawa unatumika kuwanyanyasa ndugu zao ndani ya dini moja. Kwa hiyo wakawa wanasaidiana wana Waisraeli na wasiokuwa wana Waisraeli, marafiki zao ambao si watu wa dini, wakawa wanawatesa na kuwanyanyasa watu wa dini wenzao, wanadini wenzao. Kwa hiyo Allah akaambia, tadhaharuna alaihim, munashirikiana na watu wengine dhidi ya hawa ndugu zenu, bil ithmi, kwa kuwafanyia mambo ambayo ni dhambi, wal udwani, na kutenda vitendo vinavyoashiria uadui. Pengine wana tofauti zao za vyama, huyu si mwenzetu, basi madam si mwenzetu tutamfanyishia. Kwa hiyo wenye kufanyishia wanashirikiana na watu wengine wasiokuwa wa dini, wakawafanyishia wenzao ndani ya dini. Tazaharuna alaihim, munasaidiana na watu wengine dhidi ya hawa ndugu zenu kwenye dini. Bil ithmi wal udwani, kwa kufanya matendo ambayo kwa hakika kwa mujibu wa dini yenu ni dhambi na ni kutengeneza uadui wenu wenyewe kwa wenyewe, watu wa dini moja. Wa in yatukum usara, baada ya huu hasama wenu, wakiingia ndugu zenu kwenye umateka, wamekamatwa kwenye vita, ni mateka wa mahasimu zenu, watu wa dini nyingine. Tufaduhum, mnajidai sasa hapa dini ndo inafanya kazi, mnakwenda kutoa fidia kuwakomboa mateka wenu. Hapa mnagharimika, mnachangishana, mnakwenda kuwakomboa mateka wenu. Mateka ni ndugu zenu walio kwenye mikono ya adui yenu. Mtakwendaje kuwakomboa? Munatumia gharama kuwakomboa. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, hali ya kuwa lile jambo la kwanza mlilolifanya ni haramu kwenu. Mnafanya kitu cha kheri baada ya kufanya haramu kwanza. Hili la kufanya uadui nyinyi wenyewe kwa wenyewe mmekatazwa, ni haramu, mmelifanya. Sasa uadui wenu umezaa vita vilivyopelekea wengine kuuawa, wakamwagwa damu zao, na wengine wakafanywa mateka, wakatekwa na maadui zenu. Baada ya kusikia ndugu zenu wana Waisraeli wamekamatwa mateka, mnasema hapana, mwana wa Israeli hafai kukaa mateka. Mnagharimika, mnakwenda kumkomboa. Hili la pili ndo mnaona ndo mnafanya dini, wakati lile la kwanza lililosababisha hawa watekwe mmelifanya nyinyi. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, hili kosa la kuwasababisha kutoka kwenye nchi yao hawa ni haramu kwenu, mmelifanya nyinyi. Afatu'minuna bibadhi alkitabi wa takfuruna bibadhi, hivi nyie watu mkoje? Munaamini kwenye maandiko ya kitabu hichi baadhi tu ya maandiko yake, watakfuruna bibadhi, namna ya kufuru maandiko mengine. Fama jazau man yafalu dhalika minkum, hakuna malipo Atakayopata anayefanya makosa haya miongoni mwenu, illa khizyun fil hayati dunya, isipokuwa malipo yake ni khizaya katika maisha haya ya dunia. Wa yaumal qiyamati yuradduna ila ashaddi aladhabi, na siku ya kiyama watarejeshwa kwenye adhabu kali zaidi. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na Allah hakuwa ni mwenye kughafilika kutokana na haya mnayoyafanya. Yani mnayoyafanya Allah hayasahau, haghafiliki nayo, anayaona kayahifadhi. Ulaika, watu hao waliopewa kitabu wakayatumia baadhi ya mafunzo ya kitabu na wakayakataa mengine. Ulaika, wenye kufanya kosa hilo, afatuminuna bibadhi alkitabi watakfuruna bibadhi, munaamini baadhi ya maandiko ya kitabu hichi na mnayakataa mengine. Sasa fama jazau man yafalu dhalika, hakuna malipo ya atakayefanya kosa hili. Kitabu kimekuagiza jambo ukajifanya mwerevu wa kuchagua, hili nataka, hili sitaki, hili nitafanya, hili sitekelezi. Hakuna malipo ya atakayefanya kosa hilo. Minkum, miongoni mwenu nyinyi watu ambao mmeletewa mtume, mna na kitabu, mumeamrishwa na mmekatazwa mambo, mnafanya ubaguzi, mnachagua hichi tunataka, hichi hatutaki. Mwenye kufanya makosa hayo malipo yake khizyun fil hayati dunya, ni khizaya katika maisha ya dunia. Wa yaumal qiyamati yuradduna ila ashaddi aladhabi, na siku ya kiyama watarejeshwa kwenye adhabu kali zaidi kuliko hiyo khizaya ya duniani. Wamallahu bighafilin amma ta'malun, Allah hakuwa ni mwenye kughafilika kutokana na mnayoyafanya, hayasahau, kayahifadhi na atakulipeni. Ulaika, wenye kufanya kosa hili la kuto kutekeleza baadhi ya maagizo ya kitabuni, alladhina ishtarau alhayata dunya bil akhirah, hawa ni watu ambao wamefanya biashara mbovu. Ishtarau alhayata dunya, wamenunua maisha ya dunia, wamenunua starehe ya hapa duniani. Wao wamefungua macho wakaiona dunia, wakaipa thamani, wakaona ni kitu bora sana, wakashughulikia dunia yao tu. Wameinunua dunia, thamani walioitumia kununulia dunia bil akhira, ni akhira yao. Yani wamepoteza akhira kwa kuitaka dunia. Ile akhira wakaifanya ndo kama pesa ya kununulia dunia. Kwa hiyo wameipeleka ile akhira yao kusikojulikana, ikawatoka akhira yao ili wapate kung'ang'ania dunia yao. Wamefanya biashara mbovu. Ulaika alladhina ishtarau alhayata dunya bil akhirah, hawa ni watu ambao wamenunua maisha ya dunia kwa kuipoteza akhira yao. Fala yukhaffafu anhum aladhabu, hawatapunguziwa adhabu hawa watakaporudi mbele ya Mola wao siku ya hesabu na malipo. Wakishahukumiwa kuingia kwenye adhabu, hawatopunguziwa adhabu, adhabu yao itakuwa ni yenye kuzidi tu. Wataambiwa fadhuku falan nazidakum illa adhaba, onjeni kile mlichokuwa mnakifanyia kejeli, hatukuzidishiini humu isipokuwa adhabu ndo itazidi, hamna chengine kitakachozidi zaidi ya adhabu. Walahum yunsarun, na watakapoingizwa kwenye adhabu hawatonusuriwa, hawatompata yeyote wa kwenda kuwanusuru. Tulisema hapa panahitaji utulivu kidogo, kwa sababu kuna mafunzo mengi na muhimu kwa jamii ya watu tunaoishi hapa ardhini. Wa idh akhadhna mithaqa bani Israil, nakumbusha ewe Mtume kwenye kitabu chako hiki, tulipochukua miadi yenye uzito wa kiapo kwa hawa wana wa Israil. Almithaq, anasema Shekhe, almithaqu alahdu almuakkadu bilyamini, ni ahadi iliyotiliwa nguvu kwa yamini. Kama watu wanavyotengeneza utamaduni Wanapopeana dhamana wakasema tunalishana kiapo. Kwa hiyo mtu hategemewi kwenda kinyume na kiapo chake. Allah akafanya hivyo kwa watu waliowapa dini. Ahadi nyingine zinazoambatana na maagizo yake Allah zinakuwa zina uzito wa kiapo. Unaapa mbele ya Allah, unaweka ahadi yenye uzito wa kiapo, kama unapotamka shahada mbili, ukaacha dini yako mbovu, mila yako mbaya, ukasema nimekubali kusilimu. Ile kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hiyo ni ahadi nzito sana unaweka mbele ya Allah. Kwa hiyo almithaqu maana yake alahdu almuakkadu bilyamini, ni ahadi yenye uzito wa yamini, ghayatu taakidi, tena ina uzito msisitizo wa hali ya juu, upeo wa juu wa msisitizo kwenye ahadi hiyo. Fa in lam yakun muakkadan, ahadi inapokuwa haina uzito kama huu wa kiapo, yusamma ahda, hutumika neno jingine, haitwi mithaq. Mithaq ni kwamba ni nzito zaidi, lakini ahadi inakuwa ni ahadi tu ya kawaida. Kama haina uzito wa kiapo inakuwa ahdun, ni ahadi. Lakini kama ina uzito wa kiapo inaitwa mithaq. La tazalu alayatu alkarimatu tuaddidu jaraim alyahudi. Tuzingatie kwanza hizi aya tukufu bado zinaendelea kutuorodheshea makosa walioyafanya Mayahudi. Sasa na wewe ukiswali ukiomba ihdina sirata almustaqima, tumesoma sana, tulifafanua vizuri tuliposoma suratul Fatiha. Ihdina sirata almustaqima, Mola wetu tuongoze njia iliyonyooka. Yani wewe umesimama unaomba hayo maombi na unamuomba mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, tuongoze njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya watu uliowaneemesha. Tuwezeshe na sisi tuishi maisha walioishi wale uliowaneemesha. Ghairi almaghdubi alaihim, usituonyeshe njia au usitupitishe njia ya walioghadhibikiwa, ambao ndo hawa Mayahudi. Hawa Mayahudi wameghadhibikiwa, Allah akakasirika nao kwa sababu wamemkufuru kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya. Dunia ndo chaguo lao la kwanza kuliko akhera. Sasa na wewe na Uislamu wako ukifanya yale yale waliyofanya Mayahudi, huwezi kukwepa lililowafika Mayahudi la kulaaniwa, utalaaniwa. Kwa sababu na wewe umepewa kitabu kina maagizo mengine yana uzito huu wa kiapo. Unavunja maagizo haya yenye uzito wa kiapo, ukang'ang'ania dunia yako. Kama walivyopotea na wewe utapotea vile vile. Kama walivyokasirikiwa waliokasirikiwa, sababu ndo ile ile na wewe unaifanya, huwezi kukwepa kukasirikiwa. Lakini ukisema maneno yako unasema vizuri, ghairi almaghdubi alaihim, na kuomba njia sio waliopita wale waliokasirikiwa ambao ndo hawa, wala dhalin, wala isiwe njia waliopita wale waliopotea. Wamepita njia fulani lakini ikawa sio, wamepotea, ambao ni manasara. Sasa ukifanya walioyafanya Wayahudi wakakasirikiwa, na wewe utakasirikiwa kama walivyokasirikiwa. Ukapita njia waliopita manasara wakapotea, na wewe unapita njia ile ile, na wewe utapotea kama walivyopotea. Kwa hiyo aya bado zinatiririsha mafunzo ya kutuonyesha makosa waliokosea Wayahudi. Wa fi hadhihi alayati amthilatun sarikha, katika aya hizi tunazosoma sasa hivi Allah amepiga mifano ya wazi, mifano ya kimazingira inakuwemo ndani ya maisha ya binadamu ya kila siku. Ala udwanihim, mifano iliyoonyesha uadui wa watu hawa, walikuwa wanafanya uadui kwa makusudi. Wa tughyanihim, na walikuwa wanachupa mipaka, Wamewekwa hapa, hawajaridhika, wamepindukia upande wa pili ambako hawakuruhusiwa kwenda. Wametoka katika utaratibu wakafanya watakavyo. Wa ifsadihim, jambo la tatu lililopigiwa mifano humu, tunafundishwa jinsi hawa watu walivyokuwa waharibifu hapa duniani. Yani ni watu waharibifu, mafisadi. Alfasadu ni uharibifu, wanaharibu. Wa ifsadihim fil ardi, pamepigwa mifano inayoonyesha ufisadi wa Wayahudi wanaofanya hapa ardhini. Faqad naqadhu almithaq, kwanza tumeonyeshwa hapa, kwanza ni watu waliokwenda kinyume na kiapo chao, wametengua kiapo chao. Alladhi ukhidha alaihim fi taurati, kiapo ambacho kimechukuliwa kwao kwenye kitabu chao cha mwongozo cha Taurati. Wamekwenda kinyume na kitabu cha Taurati. Sasa na wewe nenda kinyume na Qur'ani, wewe uende janna, wale waende motoni kwa sababu ya kwenda kinyume na Taurati. Moja hilo, wamevunja kiapo chao na wakaenda kinyume na maagizo ya kitabu cha mwongozo cha Taurati. Wakatalu nafsa allati harrama Allahu. Jengine katika makosa waliofanya ni mauaji. Wanaua watu ambao hawakustahiki kuuawa kwa mujibu wa sheria ya dini yao. Dini yao imekataza mauaji, wao wamefanya mauaji, wakauawa watu ambao kwa vigezo vya kidini hawakustahiki kuuawa. Wastabahu akla amwali nasi bilbatili. Kosa jengine la tatu, walijihalalishia kudhulumu mali za watu. Wanachukua mali za watu kwa kuwadhulumu, jambo ambalo ni batil. Sasa na wewe na Uislamu wako fanya haya, halafu usubiri pepo. Hawa wamefanya haya, ukaambiwa ndo sababu wamekasirikiwa. Wewe uyafanye uende peponi, wewe nani? Na kitabu unacho, mtume katumwa kwenu, unamfahamu unavyosema. Haya ndiyo makosa yao. Waatadau ala ikhwanihim fi dini, kosa jengine walilofanya hawa watu, waliwafanyia uadui ndugu zao katika dini, Waislamu wenzao wamewadhuru. I'tadau ala ikhwanihim fi dini, waliwadhulumu, waliwadhuru Waislamu wenzao, undugu wa dini. Fa akhrajuhum min ad-diyari, wakatengeneza mazingira ya fujo, amani ya nchi ikatoweka, watu wakaishi kama wakimbizi, wakatoka mijini mwao na majumbani mwao, wakapoteza familia zao au mali zao, wakaishi kama wakimbizi. Watu wa dini wamekatazwa wasifanyiane mambo haya. Fastahaqu la'nata, kwa makosa haya ndiyo maana wakastahiki laana ya Allah. Na laana ya Allah ni kuwatoa watu akawaweka mbali na rehema na ridhaa yake, hayuko radhi nao. Kusikia mtu maluni, maana yake katufukuzwa katika rehema za Allah. Kwa hiyo kwa makosa haya walipoyafanya, fastahaqu la'nata wal khizya wad-damar, walistahiki laana, wakastahiki na khizaya ya hapa duniani na maangamizi ya kudumu katika adhabu ya akhera yanawasubiri. Kwa hiyo kitabu kipo, maagizo yake yameletwa kwa ajili watu wayatumie. Ukikisoma ukikuta amri humo, maana yake wewe ndo unaamrishwa utekeleze. Ukikisoma hichi kitabu ukikuta katazo, na wewe ni Muislamu mu'min, maana yake katazo hilo unakatazwa wewe, hilo jambo hutakiwi uonekane kwenye anga hizo, usilifanye. Unasoma kitabu ukikuta humo mna jambo limehamasishwa, basi na wewe madam ni mu'min, kwa sababu ya athari ya imani yako uhamasike. Ukikuta humo kwenye kitabu kuna jambo la onyo umeonywa, ndo unaonywa wewe uonyeke. Hakikuja hichi kwamba ni kwa upuuzi upuuzi tu, kina malengo. Hudan linnasi wa bayinati minal huda wal furqani. Kitabu kimekuja ni mwongozo kwa watu, kwa hiyo waongozeke kwa mwongozo uliomo humo. Na pia kitabu hichi kinawabainishia watu Kinawatofautishia hili ndilo, hili silo, hili lina faida na wewe, hili lina hasara. Wanatakiwa watu wabadilike kwa mujibu wa maagizo au mwongozo wa kitabu hicho. Hawa walipokosea ndo wakafikwa na hayo yaliyowafika, laana. Zimekuja hizi aya, sio kwamba zinawazungumza wana wa Israeli tukae tuseme hawa watu wakorofi sana. Hii ni tabia ya kimaumbile ya binadamu. Hata na wewe ukiathirika na ubinadamu wako ukakupelekesha, utakosea kama walivyokosea, na matokeo yako yatakuwa kama yalivyokuwa kwao wao. Ndo maana yake. Zipo aya kwenye kitabu hichi cha Qur'ani tumeletewa sisi, yote yana faida na sisi mafunzo haya. Wa idh akhadhna mithaqa bani Israil, aya hizi zimeshushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbusha kwenye kitabu chako hiki, wanufaike watu wako, umma wako, tulipochukua miadi yenye uzito wa kiapo, miadi yenye msisitizo kwa wana wa Israeli. Tuliwaagiza kwenye kitabu chao, la taabuduna illa Allah, hamruhusiwi kumwabudu yoyote hapa ulimwenguni ila wa kuabudiwa ni Allah peke yake. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili msiwaabudu wazee wenu. Maana unasema hili siwezi bwana kuacha, ni agizo la mzee, wazee ndo walivyoniamrisha. Sasa hata kama wanakupeleka pabaya utawafuata tu. Wazee wasiabudiwe. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Maana wako watu wenye heshima sana kwa wazee wao, wanawapenda sana wazee wao, wanawasikiliza sana wazee wao. Sasa usimsikilize mzee mpaka ikafika hadi ya kwamba unamwabudu yeye, akakupa amri ambayo ukiitekeleza unamuasi aliyekuumba wewe na yeye. Wazazi wawili msiwaabudu, muwatendee ihsani tu, kuweni watoto wema kwa wazazi wenu. Lakini wa kuabudiwa ibada zote, masala yote ya ibada, anayeabudiwa ni mmoja tu, Allah peke yake. La taabuduna illa Allah, msimwabudu yoyote ila Allah. Dini ndio inataka hivyo. Wabil walidaini, na kwa hawa wazazi wenu wawili, ihsanan, mnatakiwa mukae nao kwa ihsani, muwafanyie wema. Husna, alhusnu, ili neno ihsan, Shekhe anasema, kalitolea maelezo hapa. Alhusnu ismu amun, ni jina mjumuiko, limejumuisha ili neno kila kitu. Jami'un limaani alkhairi, ni jina ambalo limekusanya ndani yake kheri zote unazozijua weye. Kwa hiyo mtu mtoto aliyezaliwa awatendee wazazi wake kheri zote anazozijua katika masala ya maisha haya ya duniani. Ihsani ni neno pana, ndani yake limejumuisha kila kheri. Kwa hiyo wewe kuwa mtoto mwema kwa wazazi wako, wafanyie kheri zote za katika maisha ya duniani. Na hii kheri si kwa wazazi tu, na kwa wengine, viumbe wengine, kama inavyofafanua hii aya. Wa minhu, miongoni mwa kheri za kuwatendea watu hapa duniani, linul qawli, ni kuwa na kauli laini. Hata Musa katumwa kwa Firauni, Firauni kajiita Mungu, kawaambia watu ana rabbukumul a'la, kawaambia waheshimiwa, ya ayyuhal malau ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ndugu waheshimiwa, mie sifahamu kama mna Mungu mwingine zaidi yangu, mimi hapa ndo Mungu mkuu. Lakini Musa katumwa kwa mtu kama huyo, anaambiwa faqula lahu qawlan layyinan, nendeni kwa huyu Firauni muongee naye lugha nyepesi ya kistaarabu, maneno yenye ushawishi ya kumrai aache kiburi chake, kitamwangamiza. Sasa mtu huyu kwa wasifu wake Alafu anafunzwa mtu akaseme naye lugha nzuri. Kwa hiyo kheri katika neno ihsani, kheri zote za kuwafanyia viumbe wengine, minhu, miongoni mwa hizo kheri, linul qawli, ni kauli laini, maneno ya kiungwana. Usijisikie fahari kwamba una uwezo wa kuwapiga watu makavu live, si ustaarabu. Kuwa na lugha nzuri yenye ushawishi. Wal adabil jamil, na mtu kuwa na adabu njema kwenye jamii anayoishi, akae na watu vizuri. Wal khuluqul karim, na uwe na tabia njema. Wa dhidduhu, na kinyume cha ihsani, alqubhu, ni uovu. Kama ihsani ni wema au kheri, kinyume chake ni alqubhu. Hasan qabih, hichi kizuri, hichi kibaya. Wal maana, na maana ya haya maneno yaliyoandikwa hapa, wabilwalidaini ihsana, qulu qawlan husna, mukiongea na watu ongeeni kauli nzuri. Fahuwa sifatun limasdarin mahdhufin, hii ni sifa ya masdari ambayo kimaandishi haipo, imeondoshwa. Mukiongea na watu ongeeni lugha nzuri, kuweni na tabia njema kwenye jamii mnazoishi, watu wavutike na ustaarabu wenu, upole wenu, ukarimu wenu na mambo mengine. Wameagizwa hivyo. Anapokutukana mtu usimrejeshee matusi. Akikutukana ukimrejeshea matusi, nyote mmefanya kosa moja lile lile, watukanaji wakubwa nyinyi. Akikuibia mtu hutakiwi na wewe umuibie, kwa sababu na wewe utakuwa umefanya uovu kama aliyoufanya. Nyote nyinyi wezi mtakuwa. Na pia kuna aya Allah amesema, la tastawi alhasanatu wala sayyi'a, hayafanani mambo mema. Wema haufanani, ule wema uko classes tofauti, uko gradified, una grade nyingi wema. Kwa hiyo la tastawi alhasanatu, wema hauko sawa sawa kwamba ni kitu kimoja kinachojulikana. Wema ni mpana sana. Wala sayiatu, wala uovu nao haufanani, uko wa aina nyingi uovu, na wema uko wa aina nyingi. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Kwa hiyo wewe Muislamu mwenye dini, unapokabiliwa kwa uovu na wale waovu, idfa billati hiya ahsanu, unatakiwa uresisti uovu ule unaokukabili kwa njia iliyokuwa nzuri zaidi katika njia zilizopo za kiungwana, njia ambazo zitaleta tija, zitamfunza huyu na wengine kama huyu uungwana na ustaarabu, na hicho hatua utakayochukua isije ikaleta maafa au madhara kwa wengine. Jaribu wewe uwe muungwana kadiri ya uwezo wako. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, resist uovu uliokukabili kwa utaratibu uliokuwa mzuri zaidi. Allah ndo anafundisha. Fa idha alladhi, utakapomudu kufanya hivyo, tahamaki yule yule mtu ambaye bainaka wa bainahu adawatun, baina yako wewe na yeye pana uadui. Mtu ni adui yako, kakufanyia mengi mabaya ya shari, hasira zako zisikupelekee na wewe ukazalisha shari. Shari utakazozifanya kumjibu huyu zitawadhuru na wengine pia. Kwa hiyo hebu wewe jaribu kuresist shari ya huyu kwa njia ambayo yeye kwake itakuwa ni funzo na wengine hawatodhurika kwa ile resistance yako. Fa idha alladhi, kama utamudu kufanya hivyo, tahamaki yule mtu ambaye bainaka wa bainahu adawatun, baina yako wewe na yeye pana uadui. Wewe utakapomjibu kiungwana, tahamaki huyu huyu adui yako huyu uliyemjibu kiungwana,